Shetani, jicho la shetani, jicho la shetani, jicho la shetani.
Kiukweli Sabrina, mimi nakupenda sana. Tena nilikuwa nakuhitaji sana katika moyo wangu. Na nakuahidi mimi nitakuoa.
Mimi nashukuru kusikia hayo maneno na pia nimefurahi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Samani vijana wangu, samani sana. Haya mazingira mliokaa kidogo sijayapenda. Sijayapenda kwa sababu hiyo eneo sio salama kukaa nyie hivyo.
Wewe kama nani?
Wewe si mwanafunzi wewe?
Kwa kama nikiwa mwanafunzi natembea na cheti.
Hivi wewe mzee umekosa kazi za kufanya, si ndio?
No, ba kuambia kwamba mmekaa hapa wewe huyu mwanafunzi unakaa naye kwenye mtu unanitongoza tongoza.
Wewe inakuhusu nini?
Hii.
Inakuhusu nini? Au unanitaka?
Kwa hiyo kama umetukuta hapa sisi, wewe inakuhusu nini? Si mahusiano yetu wenyewe? Huyu sio mtoto wako. Sawa. Tena mzee, jiangalie, fuata mambo yako. Usifuatilie mambo ya watu. Sisi huwaga tuna kitu kimoja, tunatoa watu meno. Nitakutoa meno ya mbele. Sawa. Unapokuta watu wanapiga story, wapo na mazungumzo yao, wewe unatakiwa upite moja kwa moja. Sio unasimama simama na kuanza kuwauliza uliza maswali yako ya kipuuzi.
Sawa, nimekuelewa.
Yaani anatakiwa anyoshwe ili akome.
Nitakuharibu. Hebu tembea basi. Ondoka bana.
Muone kofia lake lile. Koti kala ugangani.
Mizimu, nimekuja mbele yenu kuja kuomba msaada. Kuna kitu kimeniumiza sana kwenye moyo wangu. Kuna vijana wamenivunjia heshima. Nimekuja mbele yenu kuomba msaada. Kiukweli moyo wangu unaniuma sana. Vijana wameweza kunidhalilisha mimi. Naombeni msaada wenu.
Sasa niachaje?
Samani. Nilijisahau, si unajua tena asubuhi.
Sasa nini wakati majukumu yako bwana?
Sabrina, wewe ndio mwanamke wa ndoto yangu. Nakupenda sana Sabrina. Na nakuahidi lazima nikuoe safari hii. Nimekusumbukia muda mrefu sana. Ah, Sabrina baby. I love you. Nakupenda sana mpenzi wangu. Sitokuacha nakuahidi. Mwanangu, na bonge la mchongo. Nataka nikupange.
Huo mchongo mwanangu lazima niwe tagibabu. Na mimi lazima niwe pembeni kwa sababu mwanangu jinsi nilivyo sasa hivi mwenyewe najua maisha yangu. Umeona bwana, mimi na force ninahangaika na silali. Umeona bwana, kila siku mimi naamka na begi langu hivi na hivi mwanangu kwa ajili ya maisha ile yaende sawa, lakini ndio hivyo. Umeona bwana. Sasa wewe mwanangu leo unaniambia meza mchongo, mimi najua wazi kabisa kwamba wewe ndio unataka kunionyesha maisha yangu yawe hivi.
Jicho, jicho, jicho la shetani.
Nipe mchongo mwanangu.
Sawa, lakini mchongo naongelea mimi mwanangu. Demu mpya nimempata mwanangu. Huwezi amini.
Japokuwa kanilia vitu vyangu, hela zangu zimeenda, lakini mategemeo yapo. Kwa hiyo hapa yani nilivyokuwa na furaha katika moyo wangu, wewe acha tu.
Ndio ndani ya moyo wako una furaha, lakini mwanangu unaweza ukaua. Sikufichi naye mwanangu. Afu mimi mwanawe, unaweza ukaua. Na mimi nakwambia kabisa wanawake mwanangu mimi nawajua. Hawana mpango wote kwenye maisha yetu.
Hii ndoto ina maana gani? Juzi usiku nimeota nimelazwa makaburini. Mambo gani haya?
Mwanangu pole sana. Unajua simu yako ilivyonipigia ukaniambia unaumwa. Ilikuwaje ndugu yangu? Muona bwana. Unaumwa nini rafiki yangu zaidi?
Ndugu yangu acha tu. Mimi hata sielewi ni kitu gani ambacho kinachonisumbua, kwa sababu kama ni hospitali tumezunguka hospitali zote, naonekana sina tatizo lolote. Vipimo vyote wamepima, lakini sina tatizo. Cha kushangaza nikirudi nyumbani tu hali yangu inabadilika. Umeona? Na haya yote yametokea baada ya mimi kuna ndoto fulani nilikuwa naziota. Umeona? Mara naota natokewa na mtu mwanamke mzuri mweupe, amevaa mavazi meupe, ana nywele ndefu mpaka huku. Umeona? Kibaya zaidi alikuwa ameshika kitu mkononi kama anataka kunipiga nacho hivi. Mimi nikashtuka. Umeona? Baada ya hapo nimekaa siku mbili tatu nikaota tena ndoto nyingine. Nimelala ndani najikuta nipo makaburini. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kupata tatizo hili.
Bwana rafiki yangu kwanza samahani kwanza. Unajua ndio unaumwa. Ila mimi nataka nikuulize kitu bwana. Bwana rafiki yangu bwana, hujatembea na mke wa mtu wewe?
Hapana.
Maana mwanangu nakujua. Inawezekana kwa mazingira ya mke wa mtu, umeona bwana, au labda umemtukana mtu, ndio haya matatizo kama haya yanajitokeza.
Ni bora ningemtukana mtu ndugu yangu, lakini sijamtukana mtu yoyote kama unavyoniona. Mimi mwenyewe ni mstaarabu, umeona? Mambo ya ukorofi korofi nimeshaachana nayo.
Nakujua sasa hii itakuwa tatizo gani?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Sasa hivi.
Safi, habari yako?
Sasa.
Vipi bwana, mbona ulikuwa unapita nje hapa lakini baada ya kuniona una change way? Nini problem?
Hapana. Hapana. Nilikuwa hata nipite hivi nipeleke hivi vitu hivi, lakini sasa nikakumbuka kwamba kuna mtu inabidi naye nimpelekee, nikasema ngoja nianze huku. Nikishatoka hivi nitapitia moja kwa moja nyumbani.
Au sio? Sawa baba. Haya. Hela yangu. Nilikuja nyumbani kwako. Ulipata taarifa zangu?
Taarifa nimezipata kwamba ulikuja nyumbani pale, umekutana na yule kijana wangu yule.
Ndio. Kwanza ngoja kitu kidogo. Yule ni nani?
Yule ni mdogo wangu.
Mdogo wako. Kwa hiyo wewe baba, kile chumba nimekupangisha wewe peke yako au nimekupangisha wewe na mdogo wako?
Kile chumba mnipangisha mimi.
Una mamlaka gani ya kumleta ndugu yako mwingine kumleta kwenye chumba changu? Unanijazia choo, si ndio?
Pia baba mwenye nyumba hapana. Sina maana hayo.
Kile chumba nimenipangisha mimi ndio. Lakini ndugu zangu wakija kuniangalia nao hata ukaa siku mbili tatu asikae kwa sababu nimepanga eti umenipangisha mimi.
Bwana we, bwana we, bwana we. Tusitafutane mabaya. Nasema tusitafutane mabaya. Ile nyumba nimekupangisha wewe, sijampangisha mtu mwingine. Anavyojaza choo, anavyojaza choo. Thamani yako unajua thamani ya choo? Unakijua au unaona tu lako panga pako na nyumba unajisikia la. Ah, nipe kodi yangu eh. Nataka kodi yangu. Ala, nimekugomea. Ulikuwa unataka uchange wewe. Nimekuona. Nimekuona.
Hapana, sikuwa na nia kuchange kama nilivyokuambia. Ila nivumilie kidogo ndani ya wiki hii nakutafutia hela.
Hela yangu. Tusitafutane mabaya. Hey.
Faza.
Sawa. Haya
Naomba tu nisamee mimi na nitakutafutia hela yako.
sawa. Nakupa. Mwezi huu nataka hela yangu.
Jicho, jicho, jicho la shetani.
Oa, Diga.
Leo mwanangu.
Ngoje kidogo hapo. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida mwanangu, mambo fresh kabisa.
Naona ile ile. Au sio? Eh bwana, hivi yule mzee unamfahamu yule? Uliosimama naye pale yule?
Yule mzee ndo baba nyumba yangu na pale ndo alikuwa ananikumbusha kuhusu nilivyokuambia vile nadaiwa hela ya kodi ndugu yangu.
Da, sasa nimekumbuka jambo. Kwa jinsi nilivyoona pale alivyokufokefokea yule mzee, kuna siku moja na mimi nilimkunja, alinikuta mimi nipo na shemeji yako yule.
Du.
Acha. Sasa hata siku ile ni ulivyoniuliza, mimi nilikuficha tu, na shemeji yako alimchamba sana. Na wasiwasi huyu mzee atakuwa ananichezea michezo.
Kwa hiyo atakuniambia yule mzee ana imani za kishirikina oh.
Kwa sababu yeye ndo nilomfanyia soo kama lile. Wewe unafikiri atakuwa ni nani kama sio yeye?
Sikia sikia bro, mchenjie mchenjie.
Poa, usikonde, wewe nakufundisha. Ah, vipi hii hapa mwanangu? Kama kawaida.
Ah, vitu vikali hivi hatari.
Yaani leo umeona leo nimekuletea vitu vyenyewe. Umeona bwana? Mwingine hii hapa hii.
Eh.
Yaani ndio yenyewe kabisa na nyinyi mambo yenu yakupendeza.
Eh.
Ah, si unaona sasa?
Yaani na mimi ndo nalipenda, napenda sana mabaibu.
Asa angalia, ehe. Sasa baba ili begi kama nakutinga ili, hebu weka pembeni.
Ah, wewe basi nili.
Au ngoja nikusaidie.
Yaani nakwambia humu ndo vitu vyangu humu.
Ngoja tulieke hapa kwanza tufanye kazi yetu.
Yaani wewe acha. Sasa mtandao wake uko wapi?
Umeona? Hii hapa mtandio.
Hey.
Yaani hapa mimi nimekamilika kila idara.
Yaani tena na mtandio wake. Ndo shilingi ngapi?
Yaani hapo wewe 18 tu kwako wewe.
18. Afu wewe mbona unakuwa una bei wewe?
Eh.
Yaani hivi tena hivi ndo 18.
Bei yake ya kawaida wewe, wewe unataka kupendeza, hebu cheki kwanza.
Ah, nipunguzie kidogo jamani.
Wewe upendezi hapa, cheki.
Hata kama ndo napendeza, yaani ndo limenikaa lakini nipunguzie kidogo jamani. 18.
Una bei gani?
Ah, mimi na 10,000 tu hapa.
Ah, kumi taratibu, hebu ongeza ongeza bwana. Yaani hata hela ya kununulia bado haijatokea ndugu yangu.
Ah. Bwana, mimi na hiyo, hebu kwanza tuongee bei, mimi na hiyo tu.
Ah, kwa 10 bwana hapo mimi umeniua bwana 10.
Baibu nimelipenda lakini na yaani ndo hiyo niliokuwa nayo basi siongezi sipunguzi.
10 mimi umeniua. Sasa sikia, nipe 15 mimi nakuachia. Tena na hili nishauza.
Sema wewe una bei wewe.
Nipe 15. Acha bwana mambo yako bwana.
He?
Mama?
Umeniwekea wapi begi langu?
Ah, usiseme hivyo.
Nisiseme hivyo si ndo umeniwekea hapa begi langu?
Begi umelitoa mwenyewe tumeweka hapa begi. Sasa unaniuliza mimi begi nitajua vipi bwana sina?
Ah, wewe bwana. Mimi sasa begi langu litakuwa limeenda wapi? Afu ile ndo kuna kila kitu jamani.
Ah.
Mimi nitafanyaje jamani? Begi ndo lina kila kitu yani ushaniharibia. Afu kwani sasa ulinipa ushauri mimi niweke hapa?
Sio mimi. Sasa mimi niko ah, ngoja kwanza. Mama yangu we.
Yaani mule ndo kuna hela kuna kila kitu, mimi nitafanyaje?
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
Shika huku mimi nafanyaje? Ah.
Sasa mimi najua nini sasa?
Jicho, jicho la shetani, jicho, jicho la shetani,